Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la kumshukuru na kumtukuza Mungu kuwepo hapa masaa haya ya jioni, na kama ilivyo ada, basi tutaanza kwa kuomba. Niwaombe tusimame na tutaimba wimbo huu beti mmoja tu na chorus, halafu kila mmoja ataomba na kuwakilisha hitaji lake kwa Bwana. Saheri ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuku ya kuondoa shida zetu na pungufu, taabuni mara nyingi, roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda, wakati wa saa tamu. Kitabu kinaitwa Maombi cha Mama Ellen G. White, chapter ya 5, ile mada ya 5, ukurasa wa ukurasa wa 46, katika kichwa kidogo kinasema ahadi za Mungu kuhusiana na maombi. Ndiyo mada ya 5. Mada ndogo inayosema ahadi ya Mungu ya kusikia na kujibu maombi inasema Kristo ndiye kiunganishi kati yetu na Mungu, kati ya mwanadamu na Mungu, na ameahidi kuingilia kati kwake yeye binafsi kwa kutumia jina lake. Ameweka mambo yote ya haki yake katika mkono wa kutupatia. Kristo anamuombea mwanadamu, na mwanadamu ambaye yuko katika uhitaji wa msaada wa kimbingu anaomba yeye mwenyewe katika uwepo wa Mungu, akitumia nguvu na mvuto wa yeye ambaye maisha yake yalitolewa kwa ulimwengu. Kristo yuko katikati yako na Mungu kwa ajili ya kupatanisha ombi lako na hitaji lako, na anasema ameshaweka hitaji lako katika mkono unaotumika kukupa. Kwa hiyo ameweka, anasubiri akupe, na yuko wakati huo amesimama katikati yako wewe na Mungu. Kwa hiyo anasubiri uombe, damu yake izungumze, alafu mkono wake kwa kutumia maombi na imani. Ukisoma kitabu cha Njia Salama kinasema maombi ni ufunguo katika mkono wa imani wa kuzifungua hazina za mbinguni. Maombi ni ufunguo katika mkono wa imani wa kuzifungua hazina za mbinguni. Na hazina hizi ziko katika mkono wa mwanaye pekee. Hazina za haki, hazina za huruma, hazina za ujasiri ziko tayari kwenye mkono wa kutupatia ili kusudi tuweze kupewa. Sasa naomba uende kwake yeye ambaye yuko katikati yako wewe na Mungu, na umpatie haja ya moyo wako. Inamisha kichwa chako, tutapata dakika chache za kuomba. Baba yetu wa mbinguni, watoto wako wakiwa wametoka nyumbani, wengine wametoka makazini, wameona wapite kwanza kwako, wengine wakiwa wametoka kwenye mihangaiko mbalimbali, wengine wametoka mahospitalini, wengine wametoka sehemu ambazo matumaini yao yamepotea, wengine wametoka Toka katika sehemu mbalimbali unazozijua wewe Mungu wa mbinguni. Wengine wametoka kukatishwa tamaa huko walikokuwa, wengine mudi yao imeharibiwa, wengine wametoka tu mahali ambapo wamesema ngoja niende. Tuko hapa wote Baba wa mbinguni, utupokee. Na unaposimama kati yetu, mkono wako ukiwa umezibeba ahadi kwa ajili yetu, ninaomba kila ahadi ulioibeba leo, kila mbaraka ulioibeba leo na kuja nayo kanisa la Dodoma Kati, isirudi, iende kwa yule uliyemtarajia. Ninakusihi Mungu, ile ahadi ya kimbingu na mbaraka ambao mtoto wako hapa anahitajika apewe, ninakuomba Baba yangu, ikiwa hata yeye aliyekuja hajitambui, ninaomba umfungue akili yake ili ajue ndilo hitaji, na aliombe kwa imani, atumie ufunguo wa maombi kufungua hazina za mbinguni kwa imani. Ninaamini umesikia kilio hicho, umeona hitaji hilo, na ninaamini kupitia somo hili pia utajitukuza. Chukua njia hii kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tukae. Kitabu cha Wakorintho wa pili, wema wa Mungu wakati wa shida, wema wa Mungu wakati wa mabaya. Utaona namna ambavyo unaweza kuandika wema wa Mungu wakati wa changamoto. Mungu ni mwema mpaka kuna saa anakuletea matatizo kwa sababu amekubariki sana. Korintho wa pili sura ya 7, nitasoma kuanzia sura ya 12, samahani. Korintho wa pili sura ya 12, na hapo mimi nitaanzia aya ya 7, ila ukipata muda unaweza ukaanzia fungu la kwanza ili kupata mtiririko mzuri. Tunazungumzia wema wa Mungu. Nitasoma. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Naomba nirudie fungu hili. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajisifu kupita kiasi. Fungu la 8, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Fungu la 10, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo niwapo na nguvu. Tuombe. Baba yetu, ninaomba utumie uwezo wako wowote ambao tunaufahamu na tusioufahamu, ambao maneno yangu, maneno ya watoto wako yanaweza kuelezea, na ule ambao maneno yetu hayawezi kuelezea. Utumie huo kuzungumza na sisi jioni ya leo, ili tu tutoke tumeelewa, ili tu tutoke tumefanikiwa kujua unahitaji nini katika maisha yetu. Jitwalie utukufu ili jina lako litukuzwe. Nami ninakaa nyuma ya kivuli cha msalaba wako, ili wewe na wewe peke yako ndiyo upate kujitwalia utukufu na mamlaka yako yakaonekane. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kama kulikuwa na mhubiri mashuhuri, tuseme Mkristo, hata tukisema Mwadventista tutakosea, lakini kama kulikuwa kuna Mkristo mashuhuri mwaminifu, mfia dini wa maana, ambaye hata maandiko yanamshuhudia, alikuwa ni Paulo. Paulo alikuwa ni mhubiri. Paulo alikuwa ni Mkristo. Paulo alikuwa ndiye ambaye ameandika baadhi ya mafungu, anasema sitaionea haya injili ya Bwana, Maana ni uweza uletao wokovu. Paulo amehubiri na kuandika baadhi ya nyaraka, anasema nini kitanitenga na upendo wa Kristo? Je, ni adha? Je, ni nini? Hakuna kitakachonitenga na upendo wa Kristo. Paulo ameandika ya kwamba mambo yote hutendeka kwa ajili ya utukufu na uaminifu wa Mungu. Paulo, kama kulikuwa kuna Mkristo aliyewiva kweli kweli, Paulo alikuwa miongoni mwao. Lakini katika Mkristo wa namna hii, ambaye hata na wewe unanitazama hapa, ya kwamba kila Mkristo wa namna hii lazima ana historia nyuma yake. Paulo tunayemfahamu sio Paulo hivi hivi. Paulo alikuwa Sauli. Hapa nyuma Paulo alikuwa Sauli. Paulo alikuwa Sauli. Sauli mtesaji wa watu wa Mungu, alikuwa bize kufanya mapenzi ya viongozi wa dini, wakuu wa sinagogi, akienda kuwatesa watu wa Mungu, mpaka Mungu alipokutana naye njiani na akambadilisha na kumuita kutoka Sauli na kwenda Paulo na kumfanya kuwa mjumbe wa injili ya Mungu, na sasa anawahubiri mataifa. Ndivyo tulivyo, kila mmoja hapa ametoka mahali fulani ambako Mungu alikutana naye. Ashukuriwe Mungu ambaye alikutana na wewe njiani, huenda kwenye ulevi, huenda kwenye zinaa, kwenye dhambi fulani, ila akaamua kukugeuza nia na ukaja kumtumikia yeye leo. Bwana asifiwe. Ashukuriwe Mungu ambaye kila ninapochagua njia mbaya na kuelekea kulitesa kanisa na kuelekea kufanya manyanyaso, yeye huenda kuonana na mimi njiani. Bwana Yesu asifiwe. Wema wa Mungu ni mkubwa kiasi kwamba hata nikichagua njia mbaya, yeye hutangulia mbele na kuniwekea kibao ya kwamba njia hii si salama, na atanirudisha. Ili mgharimu Yesu kumpiga upofu Paulo ili kusudi ageuzwe na kuwa Paulo na sio Sauli. Mungu hatajali ya kwamba umepigwa upofu, atakachojali ni wewe kurudi katika njia sahihi ili jina lake liendelee kutukuzwa. Sasa Sauli ni Paulo. Sauli amebeba agano kubwa. Sauli amebeba injili. Sauli ni mjumbe wa Mungu, anatangaza kwa kujisifu kabisa, mimi sitaionea haya, tangu sasa mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu sibebi tena mambo ya Mafarisayo, ila ninazichukua chapa zake Yesu. Paulo alikuwa ni Mkristo, Paulo alikuwa ni mhubiri, lakini Paulo alikuwa na matatizo. Paulo alikuwa na shida. Hivi umewahi kuwa Mkristo mwenye matatizo? Paulo anahubiri. Paulo anafungwa gerezani kwa sababu ya injili. Paulo anafungwa pingu na minyororo, anabebwa kwenye mashua, wanatembea mwendo mrefu baharini, wanapigwa na mawimbi na mvua, mitumbwi inapasuka, wanakwenda wananusurika kuumwa na majoka. Paulo anaivumilia injili, lakini Paulo ana tatizo. Na tatizo la Paulo ni maumivu. Paulo ni Mkristo mwenye maumivu. Hivi kama Mungu ni mwema, anaruhusuje mtu wake wa aina hii kuwa na maumivu? Yeye mwenyewe Paulo maumivu haya anayaita mwiba, na anasema ili makusudi nisijiinue na kujivuna kupita kiasi, nalipewa mwiba, mjumbe wa shetani. Huyu ni mtumishi wa Mungu huyu, lakini anasema nalipewa mwiba. Unajua mwiba una kanuni moja. Mwiba hamna mtu mwingine anayeweza kuona au kujua mahali ulipo tofauti na uliyemo ndani yake. Na mwiba hakuna anayeweza kuona. Kuna saa mwiba hauonekani, ila unachoma, maumivu ndio yanasikika. Kwa hiyo Paulo anasema na alipewa mwiba katika mwili wangu. Kwa hiyo Paulo mbeba injili, mbeba nuru, ana mwiba, ana maumivu ambayo ni yeye peke yake ndiye anaweza kuyaelezea. Hivi umewahi kuwa Mkristo tena wa kweli, unayeleta zaka, unayewahi, unayeomba, lakini bado kuna maumivu ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kuyaelezea ila ni wewe mwenyewe? Ha.
Paulo anasema nina mwiba. Yaani Mungu ni mwema, mtumishi wake ana maumivu. Paulo anasimama Sanhedrin, anabishana na wasomi, wana falsafa. Unajua kitabu cha Wakorinto wa pili ni hoja za Paulo akipambana na watu wasomi waliokuwa wapingaji wake. Baadhi ya wanazuoni wa maandiko wamesema namna hii, huenda maumivu ya Paulo alikuwa na shida ya jicho, kwamba ndiyo mwiba uliokuwa unamsumbua. Lakini wengine wakasema huenda ni changamoto alizokuwa anazipitia kwenye Injili. Wengine wakasema huenda haya maumivu ilikuwa ni zile challenge, ni wale watu ambao walikuwa wanampinga. Lakini Paulo hajasema hivyo, amesema na alipewa mwiba katika mwili wangu, na ni mwiba ninayeusikia ni mimi. Usinione ninawahi kanisani, ninaimba, nina mwiba. Na anasema mjumbe wa shetani ili anitese, sababu nisijiinue kwa mafunuo niliyopewa. Na alipewa mwiba mjumbe wa shetani. Mungu akaruhusu. Nisikilize, Mungu anaruhusu mtumishi wake atumie mjumbe wa shetani, mwiba umtese, sababu ni ili asijiinue, that I may not exalted above measures, ili nisijiinue kuliko kiwango. Na alipewa mwiba mjumbe wa shetani ili anitese. Hivi huyu ni Mungu mwema kweli? Lakini Mungu ni mwema, ameamua kukupa mwiba ili usijivune kupita kiasi. Paulo anasema kwa wingi, nisikilize Paulo, naomba nisome kuanzia fungu la kwanza hapa, utapata maneno haya. Anasema hivi, sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata miaka 14 sasa, miaka 14 tangu apate mafunuo, na hayasemi. Anasema yapata miaka 14 kwamba katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika, haijuzu mwanadamu ayanene. Huyu ni Paulo mwenyewe ameamua kutumia mtu wa tatu kujielezea. Ndipo nikagundua huenda maono haya aliyapata kipindi kile amepigwa upofu na Yesu. Anasema nalichukuliwa paka, sikiliza, kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu. Anajisemea yeye, kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa kwa habari ya udhaifu wangu. Maana kama ningetaka kujisifu nisingekuwa mpumbavu, kwa sababu nikijisifu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu na kuyasikia kwangu, na makusudi nisipate kujivuna. Paulo anajisifu, anasema sababu ya kujisifu ninayo, kama ni mafunuo nilipewa. Sikiliza, mahali fulani anasema sikilizeni, kama ni kujisifu mimi najisifu, kama ni Mwebrania mimi ni Mwebrania, na alitahiriwa siku ya 8, tena kutoka kabila la Benjamin. Kwa habari ya sheria nimefundishwa na Gamalieli, kwa habari ya Torati usiseme, kwa habari ya uasi nimeliudhi kanisa. Kama ni kujisifu ninaweza nikajisifu. Kwa habari ya injili nani atamfikia? Kwa habari ya kufungua makanisa nani atamfikia? Lakini anasema ili nisijisifu, na alipewa mwiba mjumbe wa shetani ili anitese, kwa mafunuo naliyopewa, ili nikae nayo, ili mafunuo yaendelee kuwepo, ili njozi ziendelee kuwepo, ili kanisa liendelee kunitumia, ili ninyenyekee miguuni pa Yesu. Na alipewa mwiba mjumbe wa shetani anitese. Paulo ana maumivu.
Paulo ana mwiba, akisimama kuhubiri anahubiri katika muktadha wa mwiba. Je, umewahi kuwa Mwadventista? Umewahi kuwa Mkristo? Umewahi kuwa mshiriki? Umewahi kuwa mahala fulani katika muktadha wa maumivu? Nilipokuwa shuleni siku moja, sikujua, mwalimu wangu nilisikia anaongea tu ya kwamba sikuwahi kujua kwamba hata ndani ya kazi ya Mungu kuna maumivu, na unaweza ukaifanya kwa maumivu, ukatembea na maumivu, ukahubiri na maumivu, ukaomba na maumivu, ukawa mzee wa kanisa na maumivu. Mwalimu wangu alisema tu siku moja kwamba ikiwa unadhani una jambo lingine unaweza kulifanya, ndio tulikuwa tumefika darasani siku ya kwanza, akasema ikiwa unadhani kuna jambo lingine unaweza kulifanya, ni bora ukaondoka sasa hivi ukaenda kulifanya. Ndipo baadaye, baada ya kuingia katika kazi ya Mungu, nikagundua na kuelewa kile ambacho mwalimu alimaanisha. Nikasema huenda alijua yako maumivu katika kazi hii. Kuna saa unaumia, kuna saa unapoteza matumaini, lakini ili nisijisifu, ndiyo maana mwiba huo unapatikana. Paulo anasema nalipewa mwiba, mjumbe wa shetani, ili anitese, ili nisijiinue kupita kiasi, na alipewa mwiba ili nikae miguuni pa Yesu. Kwa hiyo mwiba unanifanya nitulie. Kuna saa Paulo ni mhubiri, labda nikusaidie kumwelewa Paulo, maana nimeenda mbali sana. Paulo anahubiri, Paulo anafunua maandiko, Paulo anaijua sheria, Paulo anafungua makanisa, lakini kuna mwiba. Anapofika hapa anakuwa mpole na anakaa chini, anatulia, anaiomba neema ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama isingekuwa hivi leo hapa kanisani tungekuwa tumekaa kwa madaraja. Wangekaa huku walio mafarisayo, wangekaa huku wenye dhambi, wangekaa huku masikini, wangekaa huku matajiri. Lakini kwa sababu ya mwiba, ndiyo ni shemasi, ndiyo anawahi kanisani, lakini ana mwiba ambao unamfanya tukisema twende tukapige magoti, na yeye anakuja anapiga magoti. Mwiba umetuweka sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tusijisifu kupita viwango, Bwana anaruhusu miba ije. Bwana anasema nilituma mjumbe wa shetani ili amnyooshe Paulo. Kuna saa pasipo hayo hauna muda wa kuomba. Kuna saa pasipo hayo wema wa Mungu, pasipo hayo usingekanyaga hapa. Pasipo hilo usingekuwa hapa leo. Pasipo hilo usingekuwa na heshima ulio nayo. Pasipo hilo, kuna saa Bwana anaruhusu mjumbe wa shetani aje atutese ili tusijisifu kupita kiwango. Ni kweli ninateseka, huenda mwiba wangu ni nini? Ni kukosekana kwa pesa. Ninateseka, ninaumia, sina pesa, lakini Paulo anasema nilimuomba Bwana mara tatu aniondolee maumivu haya. Bwana akasema hapana. No. Hey. Nimemuomba Bwana, nimeandika na karatasi ya maombi iko hapa, Bwana niondolee mwiba huu. Unajua kuna saa inafika unaona kanisa lote wanakusengenya, unaamua kuhama kanisa, unaenda kanisa lingine. Unapofika kule wanakusengenya tena, unahama na hapo. Unafika kwingine wanakusengenya tena. Ukienda kwenye orodha ya kanisa ukatafuta jina la mshiriki ambaye labda alikuwa hapa ili akusengenye kule, hayumo. Lakini kuna mshiriki mmoja ambaye yupo, si mwingine ni wewe. Maana ulidhani mwiba ni mshiriki mwenzio, ulidhani mwiba ni mchungaji wako, ulidhani mwiba ni mzee wa kanisa, ulidhani mwiba ni mkuu wa kikosi, lakini kumbe mwiba uko ndani.
Deep in the flesh, ndani ya mwili. Na unapohama unaenda kanisa lingine, unahama nao. Na kawaida ya mwiba una act ndani. Unapofika kanisa lingine, mwiba una act, unahama. Unarudi na huku, mwiba una act, unahama. Unadhani ni kwaya, ni wasengenyaji, mwiba una act, unatoka. Unasema naacha kuimba, mwiba una act, unatoka. Nahama lile darasa, mwiba una act, unatoka. Sipeleki zaka yangu, mwiba una act, unatoka. Siombi tena. Kazi ya mwiba. Anasema nikamuomba Bwana mara tatu ili uondoke. Akasema no, mwiba hautoki. Bwana asifiwe. Nimemuomba Bwana mara tatu, ni maumivu yako ndani yangu. Mwiba wa Paulo hatujui ulikuwa ni nini. Ni maumivu ambayo pamoja anakaa anahubiri, anaongea, watu wanaongolewa, anaongea, makanisa yanafunguliwa, lakini ndani ana mwiba. Na nimeomba Bwana mara tatu, Bwana anasema hapana, sitauondoa. Huenda umemwomba Bwana mara kadhaa, Bwana niondolee shida yangu hii, Bwana niondolee, lakini Bwana amesema sitaiondoa. Nimekaa bila mtoto miaka 5, Baba, ninapokaa na watu wengine, huu ni mwiba wangu. Anasema hapana, siwezi kuondoa. Nimeomba mara ya kwanza, siku 10 za maombi zimefika, nimeomba siku juma la maombi limefika, ninaomba kwenye makambi, niliomba, nimetoa sadaka sana na kadhalika, lakini kumbe Bwana amesema hapana. Jibu la Bwana kwa Paulo, anaambiwa my grace is sufficient. Hallelujah. Neema yangu inatosha. Hallelujah. Bwana anasema neema yangu, ninajua ni kweli uchumi wako umeyumba na ninakuacha hapo. Umemuomba Bwana mara kadhaa, Bwana niokoe na uchumi, na amesema hapana, acha huo mwiba ukunyoshe ili usijisifu kupita kiasi. Ameuacha uchumi huo, maana anajua hata kama utamkosea, neema yake ni kubwa ya kukuokoa kwenye uchumi mbaya. Haleluya. Hii najua ni injili mpya. Anasema hivi Yesu, neema yangu inatosha. Ni kweli mwiba una act ndani, umesengenywa sana, umejikatia tamaa, lakini kaa hapo hapo, neema yangu inatosha. Nimeugua mno, nimemuomba Bwana nipone, huu mwaka wa 7 sasa, mbona siponi? Neema yake inatosha. Neema yake inatosha kukusustain kwenye hiyo hali. Haleluya. Neema ya hivi umewahi kuomba na Bwana akasema neema yangu inatosha? Na anasema neema yangu inatosha, maana nguvu zangu zinaonekana katika udhaifu wako. Hujanielewa. Paulo anasema Bwana niondolee mwiba huu. Bwana anasema hapana, neema yangu inakutosha, maana nguvu zangu zitadhihirika kupitia udhaifu wa mwiba huo. Natamani Roho wa Mungu akusaidie kulielewa hili. Siku moja nilikuwa na mama yangu, alikuwa anatoka shambani amejitwisha kuni, mimi nimekaa kwa nacheza cheza kidogo hapo, na kuni zilikuwa nzito na mama amechoka. Alipokuja akaniambia, we mjinga, unakaa tu hapo, njoo nisaidie. Kaenda nikamsaidia. Jioni ya leo ninakuomba na wewe usikae tu hapo, unisaidie kuomba ili Mungu asaidie somo hili lieleweke. Usikae tu hapo, nisaidie kutua mzigo huu ili watoto wake Mungu waelewe. Mwite Roho wa Mungu aombe. Sio ulokole kuomba katikati ya ubili, Ni kuita uwepo wa Mungu. Kama ungefunuliwa na kuona shetani anavyopambana kuondoa na kuweka mawazo yako pengine, ungeelewa pambano ninalolipitia na mimi. Lakini tuombe, Mungu atatenda. Omba kimoyomoyo, Bwana atatenda. Haleluya. Ninamuona shetani akipambana kutokuelewa katika siku nzima ya leo, lakini ameshindwa. Maana katika udhaifu ndipo tunakuwa na nguvu. Paulo anamuomba Bwana mara tatu. Bwana, niondolee mwiba huu, mimi ni mtumishi wako, ninakutumikia sana. Ona ninashindwa kuwahi shule Sabato, ona ninashindwa kutoa zaka na sadaka. Baba, niondolee shida hii. Ndipo Bwana anasema ninahitaji utambue neema yangu, uwezo wa neema yangu, uwezo wa nafasi ya pili ya maisha niliyoitoa inaweza kukutunza wakati wa mwiba huo. Kwa hiyo ninaomba utulie, maana mwiba huo ndio umekufanya utulie hapo, na wewe uongee na mimi, na unapoongea na mimi na kuniambia udhaifu huo, nguvu zangu najua ya kwamba kwa sababu ya mwiba huo wewe ni mdhaifu, wewe una mashaka. Sasa acha nguvu zangu zidhihirike katika udhaifu huo. Usimalize sehemu yangu, maana nikikufanyia yote utamaliza sehemu yangu, na sehemu yangu ya kujitukuza kwako itakosekana. Bwana akamwambia, udhaifu wako ndiyo sehemu ya uwanja wangu wa kujitukuza. Na akamwambia. Kwa hiyo Paulo sasa, sikiliza maneno ya Paulo sasa. Paulo akasema, fungu la 9, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu, power, my strength, my power. Neno power lililotumika hapa naomba nilielezee. Uweza. Unajua kuna uwezo na kuna uweza. Haya ni maneno ambayo kwenye Kiingereza yanatewa power, lakini baada ya kulifuatilia neno power ya kwamba uweza wangu, neno uweza kwa lugha ya Kigiriki iliyoandika Agano Jipya, neno hili limewekwa hapa ni dunamis. Dunamis. Neno dunamis linazaa maneno mawili ya Kiingereza ambayo ni dynamite na dynamo. Dynamite ni baruti, kitu kinachotumika kulipua miamba hasa sehemu za madini, kulipua miamba pale ambapo wanajenga barabara, kulipua miamba pale ambapo wanataka kusawazisha. Na dynamo ni kifaa kinachotumika kuzalisha nguvu. Yesu anamwambia Paulo, uweza wangu, my power, uwezo wangu wenye uwezo kama baruti ya kulipua. Baruti ya kulipua, uwezo wangu wenye kulipua umbea, wenye kulipua hasara, wenye kulipua biashara ndogo zikawa kubwa, wenye kulipua miamba ya dhambi, wenye kulipua. Nahitaji uwezo huo udhihirike ndani yako. Uwezo wangu unadhihirika kwenye udhaifu. Lakini neno la pili ni dynamo, kifaa kinachotumika kuzalisha umeme. Mungu anamwambia Paulo, uweza wangu utazalisha kile ambacho unapungua. Ninahitaji uweza wangu, my power, producing power, uwezo unaozalisha pale ambapo udhaifu wako umeshindwa kuzalisha ukarimu, huu wa kwangu utazalisha. Kwa hiyo kaa hapo hapo, maana uweza wangu ndio utazalisha watoto, uweza wangu ndio utazalisha faida, uweza wangu ndio utazalisha uaminifu, maana nikikutoa hapo utajisifu sana. Tulia hapo, neema yangu yatosha, maana uweza wangu hudhihirika katika udhaifu wako. Ndipo Paulo akasema, kwa hiyo kama ndiyo hivyo, uweza wako udhihirike kwangu. Kama ndiyo hivyo, fungu lile la 10, napendezwa na udhaifu. Haleluya. Napendezwa na udhaifu, na ufidhuli, Na misiba, na adha, na shida, kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo mdhaifu ndipo ninapokuwa na nguvu. Jioni ya leo unaweza ukatamka kama Paulo. Paulo anasema, aha, yani kumbe huu mwiba ni ili uweza wa Mungu udhihirike ndani yangu. Sasa nisikilizeni enyi dunia yote, napendezwa na madhaifu, napendezwa na kufiwa, ili uweza wa Mungu udhihirike ya kwamba yeye ni mume wa wajane. Ni mwiba uko ndani yangu ili uweza wa Mungu udhihirike. Napendezwa na hasara ili uweza wa Mungu udhihirike. Naomba nikukumbushe, Paulo anaongea haya wakati mwiba una act ndani, mwiba unaumiza ndani, amemwomba Bwana hajauondoa. Paulo anasema kama ndio hivyo, nimeomba vya kutosha, nimelia vya kutosha, sasa nina furaha na maumivu haya, nina raha na kukosa mtoto, nina raha na hasara hizi, nina raha na mume wangu asiyeelewa, nina raha na mke wangu ambaye haelewi, nina raha na hasara ninazopata, nina raha na kuonewa, nina raha na kutapeliwa, nina furahi na kufiwa, maana yanapotendeka haya ndipo ninapopata nguvu. Ningetoa wapi nguvu na imani ya kupiga magoti? Ningeitoa wapi? Ningeitoa wapi? Paulo anasema ninapendezwa nayo, maana ndiyo chanzo cha nguvu. Bwana asifiwe. Maana niwapo mdhaifu ndipo niwapo mkamilifu. Ninapokuwa dhaifu ndipo nguvu ya Kristo izalishayo, ipasuayo, inaingilia kati na kufanya kazi. Kazi yangu, kazi ya mwiba ni kunituliza chini. Ndipo nikafuatilia maana ya neno mwiba, nikagundua katika waandishi wale 70 wa Biblia waliotafsiri kutoka Kiebrania kwenda Kigiriki, nikalifuatilia hili neno mwiba kwenye lugha ya Kiebrania, nikakuta ni sawa na neno linalomaanisha mambo iliyokuwa inatumika kushikilia hema wakati umepigilia hema ili lisichukuliwe na upepo. Kwa hiyo wanapigilia kale kaumambo. Kwa hiyo athon, neno mwiba lililotumika hapo linafanana na a tent peg. Ni kile kifaa kinachopigiliwa kwenye hema ili hema lisichukuliwe na upepo. Kwa hiyo kumbe Paulo anasema mwiba huu kama pia maana yake ulikuwa ni umambo, lakini pia umambo uliotumika kwa ajili ya kushikilia hema. Kwa hiyo Paulo, mwiba huu ndio ambao ulikuwa umemshikilia ili yeye aendelee kukaa miguuni pa Yesu. Jioni ya leo ninamuomba Bwana akupe ujasiri, maana mwiba huo ndio ambao kama ambavyo ulishikilia hema lisiondoke, hema lisichukuliwe na upepo, ninaomba Bwana akupe ujasiri wa kutambua neema yake ambayo kwa mwiba huo umeendelea kukushikilia. Kuna saa ulijaribu kuinuka kwa majivuno, kuna saa ulijaribu kuinuka kwa kiburi, lakini mwiba ukaendelea kukuweka miguuni pa Yesu. Ashukuriwe Bwana, maana aliuacha mwiba, maana aliuacha mwiba uendelee kuakti kwenye maisha yako. Kuna saa ulitamani waseme wengine, mwiba ukaakti ukatulia. Kuna saa ulihitaji kuwatukana, mwiba ukaakti ukatulia. Wema wa Bwana ukauacha mwiba ukuweke miguuni pa Yesu. Hivyo nitajisifu kwa udhaifu wangu, nitajisifu Mungu anaponyamaza, nitajisifu pale ninapolia, nitajisifu ninapoomba Mungu asijibu, nitajisifu ninapolia, nitajisifu ninapofiwa, nitajisifu. Ninayo ya kujisifu, lakini sasa hata nikijisifu sina maana, ila ili neema ya Mungu idhihirike, nitajisifu katika hayo, ili uweza wa Mungu udhihirike kwenye maisha yangu. Maana niwapo mdhaifu ndipo ninapopata nguvu.
Maana ninapokuwa siwezi, ndipo nguvu za Kristo zinadhihirika. Ashukuriwe Mungu kwa wema wake, aliyeuleta udhaifu huo, aliyeleta maumivu haya, aliyeleta kilio hicho, aliyeleta mwiba ndani yangu. Ni kweli unanipa aibu, ni kweli unanipa fadhaa, sina heshima, lakini ndio umenifanya nikae miguuni pa Yesu. Na jioni hii ombi langu, kama ulikuwa hauna mwiba, mwambie Yesu, nipe mwiba, ili uweza wako udhihirike kwenye maisha yangu. Nipe mwiba ili nisijipandishe juu, nisijisifu, nitulie miguuni pako unapotenda mambo makubwa. Kumbuka Paulo anahubiri Injili, watu wanaokolewa, anafungua makanisa, ameandika nyaraka. Hakuna mwandishi wa nyaraka nyingi kama Paulo ndani ya maandiko, lakini in the context of thorn, ameandika katika muktadha wa mwiba. Hivi umewahi kujua ya kwamba maisha yako ni nyaraka unazoandika? Kila unapoamka asubuhi, watoto wanasoma nyaraka hizo, majirani wanasoma nyaraka hizo, wafanyakazi wenzako wanasoma nyaraka hizo, washiriki wenzako wanasoma nyaraka hizo, wafanyakazi wenzako wanasoma, vijana wenzako wanasoma, mabinti wanasoma, wazazi wanasoma, watoto wanasoma, bosi wako wanasoma, wafanyakazi wako wanasoma, wafanyakazi wenzako wanasoma. Je, umeandika nini? Nina imani ya kwamba kuna jambo wanaliona, lakini mstari wa pekee ambao unahitaji uweke ni huu: nitajisifu kwa sababu ya udhaifu wangu, maana katika udhaifu huo ndipo uweza wa Mungu umedhihirika. Bwana asifiwe. Huenda hujanielewa. Katika udhaifu wako na dhambi yako uliyoifanya, uweza wa neema ya Mungu umefanya leo uwe hai na mpaka leo uko hapa. Uweza wa Mungu umedhihirika pamoja na uasi uliofanya, pamoja na udhaifu ulionao, uweza wake umetumika kukulinda njiani ukafika hapa. Huo ni mfano, lakini yako mengi ambayo uweza wake, the power, imedhihirika kwenye maisha yako. Jioni ya leo ninatamani uweza huu ufanye mambo fulani kwenye maisha yako. Huenda umemwomba Bwana mara kadhaa auondoe mwiba. Unauma, ni mume, ni mke, ni biashara zisizoenda, ni mambo hayajakaa vizuri, hayaeleweki, ni mambo yangu ya kiroho, ni mwiba una akti, ni kama ibada hazifutii, kila nikifika naona kama siguswi, ni mwiba una akti. Nimejaribu kubadilisha makanisa, haiwezekani. Nimejaribu kubadilisha wachumba, naona vile vile. Nimebadilisha marafiki, lakini hamna. Nimehama shule, lakini wapi. Nimejaribu kubadilisha mifumo ya maisha, lakini bado hali inaendelea. Nimebadilisha vyakula, kisukari kiko pale pale. Nimeenda kila dawa nimetumia, ugonjwa hautoki. Mwiba kazi yake ni kukufanya uendelee kukaa miguuni pa Yesu ili usijiinue kupita kiasi, ili neema yake inapotenda kazi useme kwa kweli Mungu, na dhambi yangu hii bado unaniinua, jina lako litukuzwe, ili nisijiinue kupita kiasi. Na alipewa mwiba mjumbe wa shetani ili anipige. Ndipo nikapata maneno ya faraja katika kitabu cha msaada kwa maisha ya kila siku cha Mama Ellen G. White. Kitabu kinaitwa Help in Daily Living, katika mada inayosema The Discipline in Trial, nidhamu katika majaribu. Anasema majaribu na vikwazo ni nyenzo ambazo Mungu anazitumia kushepu watoto wake anaowataka. Halo? Anasema majaribu na vikwazo ni nyenzo, kama ambavyo muhunzi anachukua gogo, kisha hapa anataka atumie patasi, hapa atatakiwa atumie tezo, hapa inatakiwa atumie kale kanyundo, hapa inatakiwa atumie kablashi kufutafuta. Kwa hiyo hivi vifaa, ndipo anasema majaribu na vikwazo ni nyenzo ambazo Mungu anatumia kumtengeneza mtu anayemtaka. Lakini akatumia mfano mwingine, akasema Mungu anavyotufanya ni Kama mfinyanzi anayetengeneza bidhaa za udongo. Mara ya kwanza anakwenda kwanza anaukata udongo kutoka ardhini, the comfort zone of the soil. Udongo anaukata kutoka sehemu yake ulipokuwa umeunganika, ulipokuwa unarutubika, ulipokuwa unapata manufaa, anauondoa pale, anautenga na udongo ule, anauweka peke yake, anauanika, anauloweka na maji, anaukanyaga kanyaga. Ukitokea udongo ukakataa, hakitatengenezwa chombo. Kuna saa anauacha juani, unapigwa na jua. Kuna saa anaanza kutengeneza kikombe, akili yake inasema hapana, sihitaji kikombe hapa, ninahitaji chungu. Kuna saa anatengeneza chungu, anakivuruga tena, na kuna saa baadaye anakianika juani, na kikisha komaa anakichukua, anakiweka kwenye moto, kinawaka kwenye moto, na ndipo kinafaa kwa matumizi. Akasema Mungu wetu ni kama mfinyanzi. Kuna saa anatuchukua kutoka tulipokuwa, anatuweka mahali fulani, anatufinyanga finyanga. Anasema kazi yetu kubwa ni kutulia mikononi mwa mfinyanzi ili atengeneze chombo anachotaka. Maana ukitengeneza unachotaka hakitamfaa kwa matumizi. Ndiyo maana leo wengi walioponyoka kwenye mikono ya Mungu wakidhani anawaonea, wanalalamika Mungu hajatubariki. Kumbe wao waliwahi kuondoka, saa ya mibaraka imefika, sasa hawafai kuipewa, maana walitoka kwenye mikono mapema. Paulo anasema nimemuomba Bwana mara tatu aniondolee, lakini jibu lake, neema yangu inatosha, maana udhaifu wako ni uwanja wa kufanyia nguvu zangu. Ndipo Paulo akaelewa akasema, basi kama ni hivyo, nitajisifu kwa sababu ya mapungufu yangu, maana ninapokuwa dhaifu ndipo ninapokamilika. Maana nguvu za Mungu zinanifanya nikamilike, na palipo uwezo wa Mungu mimi ni mkamilifu. Ninajisifu kwa sababu ya hayo. Acha wanitukane, acha wanibeze, acha wanifunge minyororo, ninajisifia. Hivi ulishawahi kuona Mkristo anayejisifia kushindwa kwake? Wengi leo tunajisifu, niliomba pepo likatoka, niliomba Mungu akafanya hivi. Sijawahi kuona Mkristo ambaye anakuja kutoa ushuhuda ya kwamba niliomba mme wangu ikashindikana akafa, niliomba sana lakini bado nikaendelea kula zaka. Sijaona Mkristo ambaye ana ujasiri wa kusimama na kujisifu kwa mapungufu yake. Wote tuko bize kujisifu kwa mema, kujisifu kwa mazuri, kujisifu kwa kuonekana. Paulo anasema nitajisifu na kwa mapungufu yangu, maana ninapoyakiri uwezo wa Mungu unadhihirika hapo. Jioni ya leo ninahitaji wenye mwiba wenzangu wasimame tunapokwenda kuomba. Wimbo namba 119. Yesu anasema, wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa dhambi tiawa aliondoa. Tunapoimba ubeti wa pili, ikiwa umeona ya kwamba sasa ninaomba Mungu ajitukuze, uweza wa Mungu udhihirike katika udhaifu huu, wewe piga hatua uje hapa mbele. Ikiwa unaona kuna udhaifu ambao uweza wa Mungu unatakiwa udhihirike hapo, ili unapokuwa mdhaifu ndipo ukamilifu wako utokee, ndipo ambapo hesabu ya jina lako inachukuliwa katika kitabu cha uzima, maana unafaa kuwa mkamilifu. Anasema ninaposhindwa Kuileta zaka na sadaka. Ninaomba uwezo wa Mungu uingilie kati. Ninapokata tamaa, udhaifu wangu unanifanya nishindwe kuvumilia ndoa hii, sioni kuwa na maana tena. Sasa ninahitaji neema ya Mungu inishindie na uweza wake uonekane katika udhaifu wangu, maana udhaifu wangu mimi sio mvumilivu. Mwiba wangu unanifanya nisiwe na upendo. Mwiba wangu unanifanya niendelee kutamani zinaa. Mwiba wangu unanifanya niendelee kupenda anasa za dunia. Mwiba wangu unanifanya niendelee kuipenda dunia kuliko kupenda mambo ya Mungu. Mwiba wangu umenifanya nimetelekeza familia, lakini sasa ninatamani uweza wa Mungu udhihirike kwenye udhaifu uliosababishwa na mwiba huu, mwiba ambao unauma. Uweza wake tunapoimba ubeti huu, tembea mwenzangu mwenye mwiba kama mimi. Bwana,
Bwana, nimeona.
uwezo
Pia tutumie muda huu kuleta maombi. Ikiwa uko na maombi yako katika mkono,
waweza takasa
tafadhali tumia muda huu kuleta maombi yako katika sanduku.
mioyo michafu, alilipa
Ilipabe na
nawe
wiwanae dhambi ilitiawa
aliondoa.
aliondoa.
Ubeti wa tatu na kitu kinachohusiana na somo hili. Kama ambavyo udhaifu na mwiba wa Paulo hauna chochote ambacho kinafaa kutendewa. Ubeti huu unasema sina kitu chema, mwiba wangu umenifanya nisiwe na jema lolote la kuliweka mbele zako ili uangalie. Ndiyo maana mwandishi mmoja wa Biblia akasema, mwanadamu ni kitu gani hata umwangalie? Unapotazama maisha yako, mwiba umefanya, huenda ni umaskini na kadhalika, mwiba umefanya usiwe na chema, usiwe na ujasiri wa kusogea mbele za Mungu. Kila ukipiga magoti na kuomba, hofu na mashaka na wasiwasi vimetanda kwenye uso wako, vimetanda kwenye hali yako ya kiroho. Fungu la tatu linasema sina kitu chema, lakini naomba uweza wa Mungu udhihirike. Fungu la tatu, sina kitu chema.
Sina kitu chema kudai neema, hivi nitafua mavazi kwa damu.
Naomba uimbe kwa matumaini. Kuda neema hivi alilipa bei,
Alilipa bei na wiwanae dhambi ilitiawa
na wewe dhambi ilitia ali.
aliondoa.
Tukifika mbinguni, tutakapofika mbinguni ndipo tutajua ya kwamba neema ya Yesu hatukuistahili. Paulo anaambiwa neema yangu inatosha. Tukifika mbinguni ndipo tutajua hakuna kitu kilichofaa sisi kupewa neema ya namna hii. Labda hujaelewa. Neema hii inasema neema yangu inatosha kufunika dhambi yako. Yaani acha baki hapo hapo na huo umasikini na kukosa watoto. Maana Yesu amesema neema yake inatosha kukupa wokovu katika udhaifu huo ulionao. Hii ndiyo neema inayozungumziwa hapa. Yaani nafasi ya pili ambayo wewe hauifai. Anasema neema yangu, nafasi yangu ya pili ya kukuokoa inatosha kukuokoa pamoja na udhaifu huo. Kwa hiyo tulia hapo hapo, sio kwamba nimekuacha. Acha huo mwiba uendelee kuact, maana ndio umekushikilia miguuni pa Yesu. Uache ufanye kazi. That is the goodness of our God.
Na huu ndio wema wa Yesu, ya kwamba neema yake ni kubwa kuliko dhambi. Haijawahi kutokea dhambi ikashinda karama ya neema ya Mungu, na haitawahi kutokea. Hakuna dhambi iliyo kubwa kushinda neema ya Mungu. Ni sawa na tone katika bahari. Kwa hiyo usiogope, usikimbie. Ndiyo maana Paulo anasema basi acha nijisifu kwa haya matatizo, maana neema hii ni kubwa mno, neema ambayo inanitaka tu mimi nikae na huu mwiba na imenitangazia wokovu tayari. Ninakutangazia ushindi kwa jina la Yesu. Katika udhaifu huo nguvu ya Yesu ikadhihirike. Ninajua unateseka, mwiba unauma, watu wengine hawaoni wala hawawezi kupata maelezo ya huo mwiba, hawawezi. Wanaona kuna saa ni wewe tu wanaona unachechemea, unatembea unachechemea, hawajui maumivu ya huo mwiba ulioingia. Wenda wanakuuliza, vipi wewe mtu mzima, mbona unachechemea? Mbona haupati hela? Mbona hatukuoni una gari? Mbona hatuoni unaolewa? Mbona hatuoni una wachumba? Lakini ndani yangu kuna mwiba, hakuna anayeuelewa isipokuwa ni Yesu peke yake. Naye anasema neema yangu inatosha, maana uweza wangu unadhihirika kwenye upungufu huo. Ndipo napata tumaini katika ubeti wa tatu, maana nikitazama uovu wangu hakuna kinachonifaa kuidai neema hii. Twende ubeti wa tatu alafu tumalizie wa nne. Sina kitu
Na kitu chema kudai neema hivi nitafua mavazi kwa damu alilipa bei nawe wanae dhambi ilitiawa
hivi nitafua wewa naye mbili hiyo.
aliondoa.
Nilikuwa nasema tukifika mbinguni baada ya kutambua neema hii, tukiwa tumepewa zile taji, tutaona neema hii hatukufaa, maana hakuna lolote tulilofanya ili kuvichwa hizi taji. Ndipo tutatafuta anayefaa, na ndipo wanadamu wote taji zetu tunazichukua mbinguni, tunazipeleka kwenye miguu ya Yesu, ya kwamba wewe ndiye unayefaa kupokea taji hizi.
Amen.
Huu ndio ubeti wa nne.
Na posimama juu
Nina juu ya mawingu, hapo ni mbinguni, taji nitaweka kwenye miguu ya Yesu.
ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu.
Miguu nipa Yesu, alilipa bei.
Alilipa bei na wiwa na dhambi ilitiawa
Piga magoti, tunakwenda kuomba. Tia hari hiyo.
aliondoa.
Pasta ataomba nami nitamalizia. Wakati huo endelea kuomba kwa imani. Tuna ujenzi mkubwa wa kanisa hapa. Sisi ni wadhaifu, tunahitaji uweza wa Mungu udhihirike kwenye udhaifu huu, kanisa la Mungu lisimame. Sisi ni wadhaifu, tuna mambo makubwa yanayohitaji kutendeka, lakini kuna miba inafanya kazi ndani. Muombe Mungu asiutoe, maana Paulo alisema nitolee mwiba, akakataa. Akasema neema yangu inatosha, baki nao, ila udhaifu wako ni uwanja wa kufanyia kazi nguvu zangu. Pata muda mfupi wa kuomba.
Kisha mchungaji ataleta mahitaji yetu na tutakuwa tukimalizia.
Tuombe. Yehova Mungu wetu na Baba yetu, jioni ya leo unaiona mioyo ya watoto wako iliyobubujika uchungu na maumivu. Jioni ya leo unaona mioyo ya watoto wako iliyojaa majuto. Jioni ya leo unaona mioyo ya watoto wako inayokulilia na kukuita. Jioni ya leo unaiona mioyo ya watoto wako inayotoa machozi kwa sababu ya mwiba. Jioni ya leo Mungu wetu, ninakusihi Roho wako Mtakatifu anayejua kutafsiri na kufundisha akafanye kazi katika mioyo yetu. Maana ni kweli wakati fulani Mungu unapotupa mafanikio tunajiinua. Huenda ni kweli Mungu unapotubariki tunajiinua, tunajisifu, tunakuacha. Mara kadhaa tunapokosa mibaraka huja kwako kwa unyenyekevu, kwa uchungu mwingi, kwa maombi mengi, lakini unapotubariki tunakusahau. Unapotubariki hata muda wa ibada hatuna. Unapotubariki hata vitabu vya maneno yako hatuna. Unapotubariki Mungu wetu hata muda wa maombi hatuna. Unapotubariki hata muda wa kwenda kutembelea ndugu hatuna. Unapotubariki hata muda wa kutembelea yatima hatuna. Unapotupa mibaraka Mungu, hata majirani zetu wanatambua ya kwamba sasa tumepungua upendo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakusihi Roho wako Mtakatifu akatafsiri somo hili kwa namna ya pekee ndani ya mioyo yetu. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, jioni ya leo Roho wako akadumu katika mioyo yetu. Jioni ya leo Baba, ninakusihi ya kwamba ukatamalaki na kufunika mawazo yetu. Jioni ya leo ukatande katika nyumba yako hii ya sala, na hatimaye Mungu wa mbinguni ukaguse bongo zetu, ukaguse mioyo yetu, na hatimaye tukapate moyo wa ujasiri wa kutamka kama Paulo ya kwamba ninafurahi katika jambo hili, maana katika hili uwezo wako unajidhihirisha, maana katika hili wema wako unaonekana, maana katika hili ndipo njia ya uzima wangu kwenda mbinguni inasafishwa. Huenda katika hili ndiyo nguzo za uzima wangu wa milele. Jioni ya leo tufundishe kukutambua. Jioni ya leo ruhusu tukuabudu katika roho na kweli. Jioni ya leo tukakuone Mungu katika maisha yetu.
Katika jina la Yesu, amen.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, kamanda wetu, amiri jeshi wa vita ya ukombozi, masaa haya ninakuita kwa ajili ya pambano la mioyo ya watoto wako. Mikaeli ambaye wakati huu unasimama upande wetu, na ndiyo maana tunaitwa ni zaidi ya kushinda, maana mshindi uko upande wetu. Tunaomba ukatushindie vita hii. Roho zetu ziladhi, lakini miili ni midhaifu, na umesema udhaifu wetu huu, uwezo wako unadhihirika hapo. Pale ambapo roho zetu zinashindwa kutambua, miili yetu inashindwa kuelewa, Baba yetu tupatie uwezo. Kristo, ulichukua mwili wa mwanadamu, na wanadamu ndiyo sisi. Tumepiga magoti mbele zako. Ina maana gani ya wewe kuchukua mwili huo? Ni kwa ajili ya kutusaidia sisi, ni kwa ajili ya kutuhurumia, ni kwa ajili ya kutuokoa. Ukiwa na mwili huo ambao ulipitia maumivu, tambua maumivu yetu. Uliamua kubeba huo mwili ili tunapopiga magoti namna hii uelewe maumivu tuliyoyabeba, ili tunapokuomba uelewe huzuni yetu. Ulisema uliyachukua masikitiko yetu, uliibeba huzuni yetu, adhabu yetu ikakaa juu yako. Ninajua unaelewa tunapoomba, unaelewa tunapokuita, unaelewa tunapolia. Mbinguni na duniani hakuna Mungu mwenye mwili isipokuwa wewe Yesu Kristo. Pokea maombi yetu sasa. Baba, asante kwa muujiza wa pekee, maana umekubali hata somo hili liwe mfano ya kwamba uwezo wako unadhihirika kwenye udhaifu wetu. Hata mimi kiumbe mnyonge tena mdhaifu, ndiye umepitisha uweza wa somo hili. Muujiza wako, jina lako litukuzwe. Sasa kwa mfano wa Baba wa mbinguni, ninaomba uweza wako ukadhihirike kwa mama yule, kwa baba yule, kwa kijana yule, kwa binti wa kike na wa kiume, kwa watoto wako wanaonyanyaswa na kusetwa na nguvu za mwovu. Uweza wako ukadhihirike na mwovu shetani akakimbie kwa mamlaka ya jina lako. Watoto wako watoke huru, watoto wako watoke na amani, watoto wako watoke na furaha, watoto wako watoke wakijisifu hata kwa ajili ya matatizo yaliyowapata, maana uweza wako unadhihirika hapo. Baba, umetuita kuwa wacha Mungu katika nyakati za mwisho. Sisi ndio umekubali tuwe miongoni mwa wanaofunga historia ya ulimwengu. Badala ya kuwa chumvi ni chumvi iliyoharibika. Twaomba utuhurumie, tusamehe na kutusafisha. Juma hili la maombi na uamsho wa kiroho likatuamshe na kutuimarisha. Pale ambapo kuta zetu zilikuwa zimelegea, pale ambapo nguzo zetu zilikuwa zimeanza kuliwa, nenda katusimamishe tena Baba wa mbinguni. Yaimarishe magoti yaliyolegea, yasiyokuita wewe tena, nenda kayaimarishe. Nenda karete hali ya kiroho ya kukucha wewe. Nenda kaongeze kipimo cha imani kwa watoto wako waliotindikiwa. Kapandikize uhodari na ujasiri. Hebu kujisifu kwetu kuwe ni kujisifu katika magoti. Hebu kujiinua kwetu kuwe ni kujiinua katika maombi. Hebu sifa zetu tukazipate kwa kukutendea wewe, nawe udhihirike katika udhaifu wetu. Jina lako litukuzwe, mwamba wetu wa kale. Utabaki hivyo hata mara ya pili ujapo. Jioni ya leo tawanyika nasi kwa amani, kesho asubuhi tulete tena ili uzungumze na kudhihirika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.